Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, ndio wakati sahihi.
Nitoe neno kubwa, semeni inshallah. Wale wote ambao hawajasilimu wanatamani kuingia katika dini ya Kiislamu, naomba uje hapa nikutamkishe shahada, alafu baada ya hapo tumie mafuta tuweze kuagana, na leo tutasindikizana hapa. Semeni inshallah.
Inshallah.
Utahitaji kunisindikiza mpaka barabarani pale. Semeni inshallah.
Inshallah.
Sema inshallah.
Inshallah.
Haya, naomba wale ambao watakuwa tayari kusilimu, hebu njoo uje hapa mbele, njoo. Dada yangu, mama yangu, kaka yangu, unahitaji kuwa ni Muislamu, njoo hapa nitakutamkisha shahada mimi kabisa. Njoo hapa. Njoo hapa. Yuko wapi? Uislamu ulazimishwi. Baba zangu uko wapi? Uislamu ndo dini ya haki. Njoo hapa mbele, unahitaji kusilimu, njoo. Baba yangu, dada yangu, kaka yangu, na ukipata fursa ya kusilimishwa na mimi unakuja, njoo hapa. Mama yangu, fanya maamuzi yako, njoo hapa nikusilimishe. Na umesilimishwa na Sheikh Sharif Firdaus, bahati kubwa sana. Semeni inshallah. Na hawa mimi ninaowasilimisha, nenda uwafate baada ya wiki moja. Semeni la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Kuna kijana mmoja anaitwa Maalim Fahad, tuliwahi kumsilimisha, habari zake ni nzito sana. Semeni la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Haya, unahitaji kusilimu, njoo hapa. Takbir.
Allahu akbar.
Yule pale mama yangu kaja na familia ya watoto wake. Takbir.
Allahu akbar.
Yule pale mwingine, takbir.
Allahu akbar.
Haya, njoo jamani, usiogope, njoo. Wa kwanza yule pale, wa pili, njooni hapa, usiogope dada yangu. Wakina baba, nafasi ndo hii. Amir, ndo kazi hizi inshallah. Wakina baba ambaye atakuwa tayari kusilimu aje hapa inshallah. Allahu akbar. Njoo hapa, wa kwanza, wa pili, wa tatu yule pale. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Wanahitaji kusilimu waje hapa. Njoo, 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 njoo. Mama yangu bado hujachelewa. Dada yangu bado hujachelewa. Baba njoo, njoo, njoo. Wakina baba siwaoni. Uislamu ndo dini ya haki. Njoo. Haya, mpatie meki huyu. Dada yangu unaitwa nani? Siogope. Unaitwa nani?
Elizabeth. Elizabeth.
Elizabeth. Wewe kabila gani?
Kumi.
Msukuma Ole Mora. Huyu hapa mwingine watatu. Takbir.
Allahu akbar.
Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Huyu hapa baba yangu. Takbir.
Allahu akbar.
Allah anatuambia idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi fasabbi bihamdi rabbika wastaghfiru innahu kana Insha Allah. Unaitwa Elizabeth Msukuma. Wasukuma ni watu wa wapi? Mwanza. Wow. Ulikuwa na swali kanisa gani?
Kristo.
Weka mic. Ulikuwa na swali kanisa gani?
Romani.
Roman Catholic. Asante sana. Umelazimishwa kuwa Muislamu?
Hapana.
Hujalazimishwa.
Ndio.
Haya dada yangu, kaa pembeni, tutawatamsha shahada kwa pamoja. Sogea hapo dada yangu. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Jessica Deus.
Ulikuwa na swali kanisa gani?
Roman Catholic.
Shehe, wanatamkia shahada kwa pamoja, tuchelewe. Unaitwa nani?
Jessica Deus.
Ulikuwa na swali kanisa gani?
Katoliki.
Roman Catholic.
Ndio.
Kabila gani wewe?
Makonde.
Makonde. Allahu Akbar. Takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Makonde naye mtu anakumbusha pale tulipokwenda Mtwara, akaja kijana mmoja tukamsilimisha. Baada ya kumsilimisha yule kijana, sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Basi yule Makonde tukamsilimisha baba mtoto, baba kaja juu. Aliyemsilimisha amchilimue. Sheikh Sharifu aliyemsilimisha mtoto wangu amchilimue. Nyinyi mabodyguard naambia hiyo chalifu yenu naitaka aje mchilimue. Sema la ilaha illallah. Na wa Makonde Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Mimi nimekwenda Mtwara, nimepewa heka tatu. Heka. Wallahi nimepewa heka tatu bule.
Tena na mzee kabisa wa Kimakonde anaandika, anasema Sheikh Sharif, minkifa hapa ni kwako na nkorosho chukue. Kila msimu wa korosho navuna korosho. Sallu ala nabi.
Allahumma salli.
Ha, dada yangu mashallah. Na Makonde hawa wana shida. Kimwambia Makonde sema sali sabila, atakesha chali chabila. Sali sabila. Sema la ilaha illallah. Haya, inapendeza sana inshallah. Tulikuwa tunaweka hiyo ili tukae katika hali yake. Mama yangu pale. Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Waridi.
Walidi. Mashallah. Kabila gani?
Mkuja.
Mkuria. Mura. Wakulia watu wapi jamani mashekhe? Msoma. Dada yangu ulikuwa unasali kanisa gani?
Mimi ni Msabato.
Msabato.
Ila kuna kijana wangu hapa ndo akaniambia mama, mimi nipeleke nikasilimu.
Wewe hujawa tayari bado?
Ami bado.
Kwa nini? Huyu mwanao amekwambia mama nipeleke nikasilimu.
Ndio.
Masha, umemkubalia?
Napenda dini ya Kiislamu, mama nipeleke nikasilimu.
Umemkubalia? Hebu njoo huku mtoto nikuone. Wow. Do. Haya, njoo. Njoo mbebe. Kwa hiyo huyu mtoto wako hey. Hata hawa mabodyguard zangu wananipigishaga mazoezi siku moja moja. Kwa hiyo kakwambia umpeleke aje kusilimu. Wewe umemwambia mama hivi?
Ndiyo.
Umemwambia mama, umemwambia vipi?
Nipeleka nikasilimu na nataka kuwa Muislamu.
Takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Kwa hiyo unataka kuwa Muislamu.
Ndiyo.
Unataka uwe kama nani katika mashehe wa hapa?
Nataka ni Abdul Karim.
Uwe Abdul Karim. Unataka uitwe Abdul Karim? Haya inshallah. Haya inshallah. Haya, subiri hapo inshallah. Huyu akae jukwani, huyu ni Sheikh Sharif sasa kuanzia leo. Haya baba yangu inshallah. Takbir jamani.
Allahu akbar.
Baba yangu anaitwa nani? Nani? Keula. Kabila gani? Mgindo. Wale wale. Wagindo wa wapi? Liwale. Baba yangu unataka kuwa Muislamu. Hujalazimishwa na mtu. Ulikuwa unasali kanisa gani?
Muislamu. Muislamu anifundisha zaidi.
Shekhe sijamuelewa Kiswahili chake hiki. Sema la ilaha illa Allah. Dada zangu wasogezee meki. Dada zangu na wote kuna sema semeni a'udhu billahi minash shaitani raji. Mwache hapo naye. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Auzu billahi shetani rajim.
Bismillah rahman rahim.
Bismillah rahmani rahim.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad abdu wa rasul.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi, Mungu wa haki wa kuabudiwa ni Allah, Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, Yesu Isa sio Mungu wala mwana wa Mungu, ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi, wa kuabudiwa ni Allah, Muhammad mjumbe wa Mwenyezi Mungu, Yesu Kristo sio Mungu wala mwana wa Mungu, ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Takbir!
Allahu akbar.
Wewe unataka uitwe nani?
Abdul Karim.
Abdul Karim. Kwanza hivi sasa huyu anaitwa nani jamani? Abdul Karim. Abdul Karim inshallah. Allahu Akbar. Abdul Karim inshallah utapata kanzu. Allahu Akbar. Na tuta huyu inshallah unakaa naye wewe mama? Unakaa naye wewe na baba? Inshallah huyu jamani tutakuja kumchukua inshallah. Sawa mamangu. Tutakuja mchukua huyu inshallah tuishi naye. Kwa inshallah utakuja kituoni uonane na mzee wetu pale inshallah, tutachukua details zake inshallah tuweze kuja kumchukua huyu tumlee inshallah. Dada yangu katika Uislamu kuna majina mengi. Kuna Aisha, kuna Amina, kuna Raihan, kuna Sumaya. Unataka uitwe nani?
Ningependa mchagulie jina moja.
Nikuchagulie jina moja.
Ndio.
Huyu atakuwa anaitwa Najma. Hawa halijakaa sawa jamani?
Sawa.
Umelipenda hilo?
Sijapenda la Zulfa.
Za Zulfa ulipendi?
Unataka uitwe
Labda Salha.
Salha. Vizuri. Anataka aitwe Salha. Aitwe? Haya, kwanza hivi leo wewe ni Salha. Salha, umeolewa?
Hapana.
Haujaolewa?
Ndio.
Wakina baba. Kwa inshallah Salha, kwanza hivi sasa umekuwa ni Muislamu. Usubiri. Wewe unataka uitwe nani?
Jina lolote.
Jina lolote.
Ndio.
Jamani, huyu anataka aitwe jina lolote. Inshallah. Wewe utakuwa unaitwa Rahma basi, tumuite Rahma. Umelikubali hilo?
Sawa. Ndio.
Jamani, huyu anaitwa Rahma, huyu anaitwa Salha. Rahma na Salha. Dada zangu, mmekuwa ni Waislamu. Na kupeni neno moja kwa haraka haraka sana. Msiwafate Waislamu, ufuateni Uislamu. Tumeelewana jamani? Msiwafate Waislamu, ufuateni Uislamu. Haya, ongeni na dada yangu hapo inshallah. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Na huyu anaitwa nani? Vitabu pia, vitabu vya swala hivi hapo.
Kaa hapa, kaa hapa.
Mpatie kitabu. Maana sikika mtu anasema Darushi leo katembea na mguu. Darushi kajitolea vitabu. Takbir. Darushi anajitolea vitabu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Huyu kaleta na mzazi wake. Unapenda kuwa Muislamu wewe?
Msiondoke, msiondoke.
Unapenda kuwa Muislamu? Wewe ni bora nisikutishe. Unapenda kuwa Muislamu wewe?
Ndio.
Ehe. Unataka uitwe nani ukiwa Muislamu?
Abdurrahman.
Abdurrahman. Takbir. Takbir.
Allahu Akbar.
Au nikuchagulie mimi jina?
Ndio.
Nikuchagulie jina mimi.
Ndio.
Wewe utaitwa Firdaus. Takbir. Hapa Toangoma na kuachieni Firdaus. Shangazi yake yuko wapi? Yuko wapi shangazi? Simama jamani shangazi. Huyu mwanao kuanzia leo atakuwa anaitwa Firdausi. Basi ushakuwa ni Muislamu, sawa? Inshallah. Nenda na wewe shangazi. Shangazi uko wapi? Unakaa na wewe? Mjukuu wako, baba yake yuko wapi?
Kijibweni.
Kijibweni. Hakuna shida.
Yeye mwenyewe anaitaka muda hiyo dini.
Anataka muda. Kweli? Anakuambia anataka kuwa Muislamu. Basi inshallah huyu nabii pia nabii tuje tuchukue tukae naye huyu inshallah. Sema inshallah.
Inshallah.
Inshallah. Jamani, raha sio raha. Raha sio raha. Haya, inshallah huyu tayari ashakuwa ni Muislamu.
Hawazi.
Mlimbatiza? Mlimbatiza? Haya, inshallah njoo. Mwanzo alibatizwa. Kama hajabatizwa mtoto huyo anakuwa ni nani? Anasema bismillah Rahman Rahim Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Bismillah Rahman Rahim. Ashhadu Allah ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Nakili kwa moyo, natamka kwa ulimi, Mungu wa haki wa kuabudiwa ni Allah, Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi, Mungu wa haki wa kuabudiwa ni Allah, Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu.
Takbir! Yesu sio Mungu wala mwana wa Mungu, ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Sio Mungu wala mwana wa Mungu, ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Takbir! Haya, inshallah. Haya mama shangazi, kaa naye shekhe, kaa naye pale, nenda pale mbele, kaa naye huyo dada yetu inshallah, dada Farida aweze kufanya mazungumzo. Sema inshallah. Jamani, hii ni kazi ya la ilaha.
Miongoni mwa zile faida na athari ambazo zimebakia katika ardhi hii ya Toangoma ni watu kuweza kubadili dini kutoka kwenye Ukristo na dini zao zingine na kuingia kwenye Uislamu.
Jamani, tunapatia tunakosea. Alafu anapatikana bwana mmoja na kitumbo chake amekaa katika mwembe, anasema tumepata pesa za Ramadhani.
Tangia tumeanza muhadhara umekuwa ukishuhudia matukio haya, lakini leo naweza kusema Ijumaa ya leo ndio siku ya mwisho ya muhadhara huu, lakini wameweza kujitokeza watu wengi ambao wametamani kuingia kwenye Uislamu na nafsi zao zimeridhika kabisa kutokana na yale ambayo Sheikh Sharif Firdaus alikuwa akiyazungumza hapa, na pia uchunguzi wao wengine wa kutafuta wapi na ipi ni dini ya kweli, na biidhni Rahmani wameweza kugundua Uislamu ndio dini ya kweli.
Naomba aliyechukua mafuta anipatie mafuta, alafu aende kwenye gari achukue mafuta, nipatie mafuta chupa moja, nifanye kazi ya Mungu tuwagane. Semeni la ilaha illallah. La ilaha illallah. Tuwapatie hapo watu 100 hapa wafanye kazi ya Mwenyezi Mungu, nipatie mafuta. Semeni la ilaha illallah. La ilaha illallah. Kila mmoja aseme ewe Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu, kwa baraka zako, kwa baraka zako na utukufu wako, na utukufu wako, mafuta haya, mafuta haya yateremshie, yateremshie rifaa, rifaa, mafuta haya, mafuta haya yakawe sababu, yakawe sababu ya kuondosha, ya kuondosha maradhi,
Sasa naomba nipige nao story. Hawa ni baadhi ya watu ambao wamesilimu siku ya leo, waweze kutuambia nini kimewavuta haswa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa
maradhi, hasad, Husda, vifungo vya kijini, vya shetani, shetani, vyote viniache, viniache.
Barakatu. Hali yako? Namshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio unaitwa nani sasa hivi? Salha. Salha. Ulikuwa unaitwa nani mara ya kwanza? Jessica Deus.
Ya Allah, nakuomba, nakuomba yakateketeze, mikosi, mabalaa vyote
Nani? Jessica Deus. Jessica Deus. Ndio. Ni kitu gani kimekuvutia kuingia kwenye Uislamu? Kusema kweli nilikuwa napenda Uislamu toka nipo mdogo. Ndio, na nilikuwa nikimwambia mamangu kwa nataka kusilimu.
kwenye mwili wangu. Ya Allah, nakuomba, nuksi na mikosi, vyote viniepuke.
Ni mara ngapi unakuja kwenye hizi dua? Kipindi cha mwanzo nilikuwa sijahudhuria kama siku tatu.
Amin, amin, inshallah.
Sasa hivi baada ya siku tatu ndo kaanza kuhudhuria.
Sema la ilaha illallah.
Ndio. Na kitu gani kimekuvutia leo uje kusilimu hapa mbele ya Sheikh Firdaus?
Inshallah. Baada ya hapo, naomba tufunge kwa dua, sema inshallah.
Kwa sababu nilikuwa nikitamani kusilimishwa na Sheikh Firdaus.
Lakini kabla ya kufunga kwa dua, leo nataka niwaguse watu 50, semeni inshallah, ambao watatoa sadaka kwa ajili ya kuweza kurudisha hivi vitu, semeni inshallah.
Pengine nini unahitaji labda mtu ambaye anakutizama akufanyie ili mwisho wa siku uweze kujua Uislamu zaidi? Kusema kweli napenda kujifunza mafunzo ya Kiislamu na niyajue vyema.
Ambao watatoa fungu lao kwa ajili ya kuvigharamia hivi vitu kuvirejesha, semeni inshallah.
Pia na washauri wale ambao hawajasilimu kama wanapenda wanakaribishwa pia katika Uislamu.
Na watu mimi nataka niwapake mafuta, semeni inshallah.
Haya, shukrani.
Naomba tusome Ikhlas moja.
Haya, dada Salha tumemaliza naye hivyo, naenda kwa dadangu hapa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
samad, lam yalid walam yulad
Mambo?
Poa.
Ulikuwa unaitwa nani mara kwanza?
walam yakul lahu kufuwan ahad. Sema la ilaha illallah.
Elizabeth
Elizabeth. Sasa hivi unaitwa nani?
Naomba kina baba, naomba kina mama
Rahma.
Rahma.
ambao wanataka kujitolea
Umefurahia jina lako?
Ndio.
sadaka zao, fungu
Unakaa?
Nakaa Toa Ngoma.
lao kwa ajili ya kuweza kuandaa kongamano lingine, kwa ajili ya kuweza
Toa Ngoma. Nini kimekuvutia kusilimu leo?
Nimependa mwenyewe, nimeipenda dini ya Kiislamu
kusupport haya tunayoyafanya, semeni insha Allah.
Umeanza kuipenda tangia muda gani?
Sema insha Allah.
toka nikiwa mtoto, ingawa sikupata nafasi.
Hawa watu wanasilimu, wanahitaji wanunuliwe majumba, wanahitaji
Unaishi na nani nyumbani?
Naishi tu na mamangu wa kufikia.
wanunuliwe vitabu vya Kiislamu ili waweze kujifunza Uislamu.
Mamako anajua umekuja kusilimu?
Semeni insha Allah.
Mamangu wa kunizaa hajui, lakini nilishawahi kumhusisha hili swala.
Insha Allah. Inshallah, nawaomba watu waje watakaokuja hapa, kama umevaa kofia baba yangu utavaa kofia, mama yangu kama upo hapa inshallah na wewe uje hapa.
Aha. Na kitu gani kimekusukuma leo uje kusilimu mbele ya Sheikh Firdaus?
Na wataka watu 60, semeni insha Allah.
Ni kwa sababu yanasoma maneno ya Mwenyezi Mungu yananigusa sana ndani ya nafsi yangu.
Inshallah. Mwenyezi Mungu amekujalia sadaka yako, fungu lako utasimama nalo. Una fungu lako la 5,000, una 50,000, una laki, una 10,000, una dola, basi simama uweze kuja hapa inshallah.
Na pengine unataka nini akufanyie huyu ambaye anakutizama ili mwisho wa siku uweze kuijua dini ya Uislamu zaidi?
Nani wa kwanza, nani wa pili? Kama hayupo nitatana zoezi hili, tutaweza kuondoka.
Matatizo yoyote yaniondoke, niweze kuishika dini kwa ufasaha.
Nataka nikupake mafuta, na wallahi nitakawapaka mafuta haya
Ndio.
Pengine unahitaji msaada wowote kwa Waislamu ambao wanakutizama?
kwa mkono wangu wa kulia, wallahi kesho kawatizame.
Ndio.
Shekhe, njoo nifungulie mafuta.
Unahitaji msaada wa nini?
Wa kuswali, sijui kuswali, nahitaji kufundishwa.
Nani wa kwanza, nani wa pili? Fanya haraka uchangamkie fursa hii inshallah.
Unafanya kazi?
Ndio.
Basi natosha.
Unafanya kazi wapi?
Kama hakuna, naomba niombe dua
Piusi.
Wapi?
tuweze kuondoka.
Piusi.
Piusi.
Ndio.
Basi sawa, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi inshallah.
Changamkia fursa hii baba yangu, usapoti sadaka yako hapa ili kazi
Asante.
Haya, inshallah.
ya Mwenyezi Mungu iendelee.
Dada Rahma huyu na yeye ni miongoni mwa waliosilimu siku ya leo mbele ya Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri.
Mashaallah. Sheikh Wapemba uje hapa, huwa unapokea hii sadaka inshallah. Ya Mu'min ya Allah, ya Mutaali ya Allah, ya Latif ya Allah, ya Dhal Jalali wal Ikram ya Allah.
Sasa ni mtoto ambaye ana umri mdogo sana. Sijajua ana umri gani, tumuulize mwenyewe atatuambia.
Nafungua riziki zake. Mtoto msifanye maskala, babangu nenda
Mambo?
Poa.
inshallah.
Mzima?
Ndio.
Unaitwa nani?
Brian.
Tumesema mjaliwe 5,000
Nani?
Abdulkarim.
Abdul Karim.
10,000 ndio uje hapa.
Ulikuwa unaitwa nani mara ya kwanza?
Sije ukafanya maskala yako.
Brian.
Ja.
Brian. Ni nini kimekuvutia kwenye Uislamu mpaka leo umeamua kusilimu?
Jamani, naomba Kiswahili chetu kieleweke, kifahamike. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Mimi nilikuwa napenda tu kuswali, nilikuwa na wenzangu wanaswali na mimi nikatamani kuswali.
Nenda baba yangu. Sema la ilaha illallah. La ilaha illallah. Wewe bi maana unasapoti kazi ya Allah.
Na ukatamani kusali.
Na mkono wangu huu
Na una umri gani?
Miaka 9
nikikugusa, maana yake maradhi yote yatakuepuka,
Miaka 9. Unasoma darasa ngapi?
na 3.
mikosi yote itakuepuka.
Wapi?
Semeni amin.
Toa Ngoma.
Amin.
Toa Ngoma.
Ya Rabbi, Allah kafanye sahali katika maisha yako.
Unataka nini Muislamu ambaye anakutizama akufanyie? Nini unataka?
Ya Rabbi, wallahi utakuwa ni mwenye kuonekana, waliokusahau wote watakukumbuka. Weka fungu lako baba yangu hapo ukasapoti.
Kitu gani unatamani kufanyiwa na pengine Sheikh Firdaus au na mtu mwingine ili uweze kujifunza dini ya Kiislamu?
Allahu Akbar. Allah akusafirishie, akutetee kama ulivyoitetea dini yako. Sema la ilaha illallah.
Nataka kujifunza kuswali Kiislamu.
La ilaha. Asiondoke mtu, tuondoke sote. Leo ndo siku ya mwisho hapa.
Kusali Kiislamu. Basi sawa, inshallah utajua, sawa?
Nipatie mafuta.
Amin.
Una 5,000 yako nyanyuka.
Haya, sawa, inshallah.
Una 10,000 yako nyanyuka.
Huyu ni mtoto ambaye ana umri wa miaka 9 na leo amesilimu hapa kwa idhini ya mama yake, lakini pia kwa mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Una 50,000 yako nyanyuka. Usikae nayo. Wallahi nimekukamata bimana, nimekufungua.
Siku ya leo tumeweza kuacha athari katika ardhi hii ya Tuangoma hapa katika viwanja hivi vya Masuliza.
Kama ni ndoa utapata. Allahu Akbar. Na wale ambao hawajatoa bahasha jana hawakujaliwa kuzileta, basi wazilete.
Kwa hiyo unaona ni namna gani mihadhara hii inaleta faida kwa wakazi ambao wanakuwa wanahudhuria, wanapata mawaidha kwenye yale madarasa ambayo huwa yanaongozwa na watu mbalimbali.
Sema la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Wale waliotaka picha jamani, tutapiga picha siku ya Jumapili inshallah tukiwa na muda.
Unaona yanaleta faida kiasi gani, yanaelimisha watu na mwisho wa siku watu wanajua dini ya haki ni dini gani.
Au ukija kituoni ukaona tuko bize, basi tutapiga picha. Maana kuna wengine wanasema sasa watu wapige sote picha.
Tuendelee na muhadhara na ratiba ambazo zinaendelea, alafu mimi nitakuja hapa baadaye kupiga story na wewe.
Basi inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Sema la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.
Dada zangu, naomba niwaruhusu wakakae.
Wale ambao wana bahasha zileteni hapa. Kwa pia dada yangu utawachukua hao inshallah. Wale waliosilimu mtaonana naye huyu inshallah. Sogea pale wakuone inshallah. Inshallah aje nimguse. Sema la ilaha illa Allah.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, tusaidie wakati, tusaidie wakati.